Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo nina habari kutokea WCB. Hapa nazungumzia mama mzazi wa nguli wa kizazi kipya, nazungumzia Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno fulani hivi mazuri kabisa. Kama unavyojua familia ya Diamond Platnumz, unajua na mtoto pale 254 nchini Kenya, nazungumzia Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, Mungu aliyobariki wakapata mtoto wa kiume, huyu nazungumzia NJ Naseeb Junior. Sasa waga wanapenda kumuita Tom Kaka, kama unavyojua Mama Dangote ili jina amekuwa akilitumia sana, lakini pia tunaona ameweza kuposti bwana masaa 22 yaliyopita akasema kwamba Mr Tom Kaka mdogo leo namkabidhi kijiti cha Wasafi mimi mwenyewe, au sio? Manake yeye mwenyewe Mama Dangote anamkabidhi kijiti cha Wasafi. Yani ieleweke, Diamond kuna watoto ambao wanamuhusu. Nazungumza Naseeb Junior, Tiffah, Nillan pamoja na Dylan. Hawa ni watoto wa Diamond Platnumz ambao wengi wanafahamu kwamba ni watoto wake. Lakini sasa hapa kwa hii kauli ya Mama Dangote kwamba amempa kijiti Naseeb Junior, maana yake ni kwamba kwa namna hii inaashiria kwamba huyo ndio mrithi, au sio? Haya basi, sasa katika komenti yake akaweka mapacha akimaanisha kabisa kwamba ni hawa wanafanana sana. Kama unavyojua hapo juzi tu ilitokea sintofahamu kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, so nitakuja huko baadaye katika maelezo. Sasa tunaona mashabiki wakaja hapa, mmoja akasema kwamba napenda mama, au sio? Na hii si Tiffah watakuja wanakuja, ndio maana akaposti kuwafunika watu macho yeah. Mwingine anasema kwamba na kutafuta kwa Juma Lokole, kumbe uko huku. Mwingine sema hadi la nalia, huyu ndo pachake Diamond, au sio? Yani kwa ishu ya watoto wanaofanana sana na Simba inasemekana kwamba Naseeb Junior ndiye anafanana sana na Diamond. Nimesema unalia na familia za watu, unachekesha sana. Mwingine anasema kwamba wewe naye yamtulia. Mwingine akaja hapa akasema ndo ushangae watu wanalizwa na familia za watu, uchizi kuliaji na familia za watu wasiokujali wala kukuhusu. Haya, nimesema I wish Diamond settled with Tanasha, kwamba ningetamani kuona Diamond anasettle na Tanasha, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani sana kuona Diamond anasettle na Tanasha. Amesema me too, she was the love of his life. I'm sure Diamond huwa ana regret kwamba inaonekana alikuwa ni mpenzi wa maisha. Yani Diamond hapa aliteleza kwelikweli kwa sababu alikuwa ni mwanamke mmoja na nusu. Kwa mujibu hapa anasema kwamba hata Diamond anajuta sana kumpoteza Tanasha. Mwingine how do you know this boy can be tamed? Even Zari the shush was once his love of his life. Sasa wivu ni wana wameona ako na kabenteni inawauma. Hapa sasa ngoja nikueleze kitu kimoja. Unajua ni mafumbo yanayozungumzwa. Anasema unajuaje huyu mtoto au sio, anawezaje kuhusishwa katika familia? Anasema hata Zari kuna kipindi au sio, alikuwa ni mpenzi wake wa maisha kwamba yani hata Zari naye pia alikuwa ni mpenzi wake wa maisha, kama hapo alivyosema juu kwamba Diamond alitakiwa tulie na Tanasha, lakini anasema kwamba wivu ni wameona ako na kibenteni, manake wivu inaonekana Mama Dangote hapa ana wivu, na inasemekana kwamba wivu huu unatokana na Zari kuwa na mahusiano na Shakib, au sio? Okay, na unajua huyu ni kibenteni wa Zari, au sio? Ndio maana inawauma. Mwingine by the way, huyu mama though anasikitisha. Anasema settled with whom? Lenyewe limezubaa kama kondoo. Akisema Tanasha amezubaa kama kondoo. Mwingine Tanasha ako na pit check Omah Lay left hand na Udia na socks, angalia kwa makini akipublic na hide wako engaged. Oh my god. Akisema kwamba sasa hivi Tanasha bwana yuko engaged bwana. Yuko engaged na Omah Lay. Haya, mwingine anasema the love of his life.
Akacheka sana. Mwingine ako na Omah Lay, love is life, I don't know about that. Mwingine akasema kwamba si mlimsemaga ni wa Mwijaku, ila huyu dogo kafanana na Dylan, au wadau mnasemaje? Akisema kwamba anafanana na Dylan, yani Naseeb Junior anafanana na Dylan, huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Mwingine sema kwamba uzuri waliosoma Cuba washanielewa, wewe wa magari ya njano tulia hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba upime macho. Mwingine sema yawezekana una shida ya macho, nenda hospitali mapema. Mwingine sema even a blind person might see more clear than you, stop forcing. Mwingine sema hata kipofu anafahamu. Mwingine sema kwamba mama, you love this kid more than the others, kwamba mama unampenda mtoto kuliko wengine, inakuwaje? Mwingine sema not more than Tiffah. Haiwezi kumzidi Tiffah. Mwingine sema let me laugh at you Tiffah Roy ya hiyo familia, this mama loves no one, don't be fooled. Mwingine sema kwamba true photocopy DNA 100%. Mwingine sema stop lying to yourself. Mwingine sema mbona inaendeleaje kwanza, mbona unaanza kugawa urithi na juzi tulimuona amelazwa taabani na Zuchu, je unamkabidhi nini? Au sio bwana? Haya, tutakutana katika habari ijayo. Utaniambia je, kuna kumpa kijiti manake kwa namna moja ama nyingine inaonekana Mama Dangote inaonekana anamrithisha ya kwa mujibu wa hii comment, na hii inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ameonekana kabisa kwamba yani yeye anachodhani baada ya Diamond ni Naseeb Junior, kwa hiyo anampa kijiti. Wasema Wakenya tumefurahi, tupo uwanjani kumenyana na Waganda, au sio? Kwamba yani Wakenya wamefurahi, wako uwanjani sasa kumenyana na Waganda. Hapa nazungumzia timu Zari. Kwamba timu Zari waweze kufurahia kuona eti Tiffah, yani eti Naseeb Junior anakuwa talk of the town mbele ya Tiffah. So ni kitu ambacho hakiwezekani. So huyu anasema kwamba wanamenyana. Mwingine anasema kwamba Wajaluo hatuna utapeli wala kazi mbovu. Hawana utapeli. Hapa tapeli hoja anataja nani? Zari. Kwa hiyo mtoto Nillan inasemekana kwamba Diamond alipigwa za uso. Alipigwa za uso, afu end of the day ni kwamba ndio hivyo tena, mambo yakawa kama yalivyokuwa. Wewe una maoni gani? Je, unahisi Mama Dangote anamrithisha Naseeb Junior kuwa next Diamond? Je, Zari atafanyaje? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.